Asifiwe sana. Angalia mstari wa 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utapigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Angalia matetemeko ya nchi yanayotokea sehemu mbalimbali. Angalia njaa sehemu mbalimbali. Angalia Ethiopia, watu wanahangaika, njaa, matetemeko, mafuriko, watu wanakufa, watu wanaangamia kila maana, kila kona ya dunia. Asifiwe sana. Yesu aliwapa ujanja wanafunzi wake. Tumepewa ujanja, tumepewa mbinu za kujua nyakati za kuja kwake zimefika. Sasa nyakati zimefika, lakini watu hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuhubiri injili kwa watu. Ninawahubiria injili wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Ninaielezea, ninahubiri injili yenyewe ya Yesu ambayo alituambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea kusoma. Tunasoma hapo, tunachanganua. Nataka tuende mstari hadi mstari, alafu nije niwachanganulie vizuri, alafu mjue kwa kweli Yesu karibu anarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na mstari unaoendelea. Anasema huu mstari wa 8, hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Huo ni mstari wa 8. Hayo yote tunayoyaona, hizo njaa, hayo mafuriko, matetemeko, hizo vita kila mahala, ugomvi, kukataliwa, huo ni utungu tu. Ule mwisho bado. Huo ni utungu. Maana yake nini? Ni utungu wa karibu kuja Yesu. Yesu karibu anakuja. Huo ni utungu. Sawa na mama mjamzito amebeba mimba tumboni, mtoto yuko tumboni. Utungu ukianza, utungu ni uchungu. Uchungu ukimwanza mama, ujue karibu anajifungua, anapeleka hospitali akajifungue. Sasa anasema myaonapo hayo, mvionapo hivyo, huo ni utungu tu. Huo ni utungu tu. Yesu karibu anarudi. Yesu yupo jirani, maana vyote vimekwisha kutokea. Njaa tunaziona, matetemeko tunayaona, kukatana watu tunaona, mahubiri ya uongo mengi yamejaa, mahubiri ya mafuta, mahubiri ya vitambaa, mahubiri ya maji, mahubiri ya chumvi tunayaona, lakini yuko Yesu mwenyewe, Simba Yuda, ambaye mzima mzima tunamhubiri kama jinsi alivyo. Kwa jina la Yesu utapona, kwa jina la Yesu utabarikiwa, kwa jina la Yesu utafanya mambo yote, mashamba yako yatabarikiwa, nyumba yako itabarikiwa, kila kitu kitabarikiwa kwa jina la Yesu tu, sio jina la maji, kwa jina la mafuta, kwa jina la upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati zimefika sasa, nyakati za mwisho zimekwenda kukaribia, watu wanaangamia, watu wanapata shida, hawajajua bado hii injili. Wainjilisti, tuhubiri injili iliyo sawasawa, tuhubiri injili ya Yesu Kristo mwenyewe ambaye anarudi karibuni. Yesu yuko mawinguni, Yesu anarudi si muda mrefu, Yesu anarudi sasa hivi. Tuwahubirie watu habari ya injili iliyogoshiwa, injili njema, injili nzuri ya upako wa Yesu Kristo mwenyewe, injili ile kali yenyewe. Tuseme na watu Yesu anarudi, tuache dhambi, acha dhambi, sio kuhubiri habari za baraka tu. Unamdanganya mtu eti endesha gari, ufunguo huu hapa. Ni utapeli, ni habari hizo, ni habari za kitapeli, habari za wale wahubiri wa uongo aliyosema Yesu. Lakini Yesu anayehubiriwa tu, tuache dhambi, tuache dhambi, tuwe watakatifu. Utakatifu ndiyo bomu la nyuklia la Yesu, bomu la nyuklia la mwanadamu. Yaani hilo ni bomu la nyuklia, ni silaha yako kubwa ya nyuklia, bomu ambalo ni silaha kubwa angamizi ya wewe ili upone kwenda mbinguni. Ni utakatifu tu, utakatifu tu. Na watu ambao utakatifu hawajaijua, nitachanganua utakatifu ni nini, nitachanganua nani mtakatifu, unakuwaje mtakatifu, nitachanganua na mtajua baadaye. Tunaendelea na mstari tumalize, alafu tuone tufanye nini. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watanzania na dunia nzima kwa ujumla, tunahubiri habari njema. Tunakuja mstari wa 9, naendelea tunaisoma hii yote, alafu mjue maandiko haya yako wapi, mkasome mkayafuatilie, mkasome mkayafuatilie kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, mtajua kwamba Yesu sasa yuko njiani. Wakati huo watawasaliti mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ninarudia mstari huu kwa makini, na urudia mstari kwa makini. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Yamekuja kutukia haya. Yesu aliambia wanafunzi wake, mtakataliwa, mtachukiwa, mtauawa kwa ajili ya jina langu. Asifiwe sana. Wenzetu Mitume wale wa mwanzo kweli, tumeangalia kina Yohana, tumeangalia kina Paulo, tumeangalia kina Stefano, tumeangalia kina Isaya, wamechinjwa na misumeno, kina Stefano amepigwa mawe. Yesu alishasema muyaonapo hayo msiogope. Ndio maana wale wenzetu wanafunzi wa Yesu wakati anauawa, anahukumiwa, anapigwa mawe Stefano mpaka anakufa, huku anacheka, huku anawasamehe wale. Mungu wasamehe wajua watendalo, sababu ameshajua, wale walishajua, yameshawakuta wenzetu, wameshachinjwa watu, wamechoma mafuta, wamekatwa na misumeno, wamepigwa na mishale, wamekufa. Mwanafunzi wa Yesu, yamekuja kutokea. Yesu alihubiri, lakini yamesha kutokea. Wenzetu wale wahubiri wa mwanzo, ili injili iendelee, wenzetu wamekufa, wenzetu wamechinjwa, wenzetu wamekufa, wenzetu wamepigwa mawe ili injili iendelee. Ndio maana injili mpaka sasa imeenea dunia nzima, lakini wale wa mwanzo alipohubiri Yesu tayari walishaondoka, tayari walishakufa. Bado sisi ambao matukio sasa yanazidi kuendelea, sasa tunayaona hizi vita mbalimbali, njaa mbalimbali na kila kitu kinatukuta sasa, ambacho Yesu karibu anarudi. Sasa hizo ndio dalili za kuja kwake.